Awards, it's Diamond Platnumz, and I want to thank you for the Best Male East Award. It means a lot to me. Thanks to all the fans for the votes. I'm grateful. Thank you.
Yo, what's up, my people? It's your boy Eddy Kenzo. I'm here to give a big shout out to Afrimma. Thank you for rewarding me Best East African Artist of 2021. Thank you so much to the fans. Big shout out to all of you, the people in my category, to all the nominees, to all East African artists, all African artists, all Ugandan artists. Thank you so much for doing a great job. Thank you so much.
Siku ya jana tuzo kubwa kabisa hapa barani Afrika za African Music Magazine Awards, hizi ni Afrimma zenye double M zimetolewa rasmi na washindi tumewafahamu siku ya jana. Haya ndo maneno ambayo Diamond Platnumz aliyazungumza baada ya kushinda tuzo hizo kwenye kipengele cha Best Male Artist in East Africa au msanii bora wa kiume hapa Afrika Mashariki. Msikilize hapa.
Awards, it's Diamond Platnumz, and I want to thank you for the Best Male East Award. It means a lot to me. Thanks to all the fans for the votes. I'm grateful. Thank you. Awards, it's Diamond Platnumz, and I want to thank you for the Best Male East Award. It means a lot to me. Thanks to all the fans for the votes.
Mwaka huu 2021 umekuwa mwaka ambao naweza kusema wasanii kutokea hapa nchini Tanzania wameshikwa na ukata wa kuchukua tuzo hasa hizi international awards ambazo zinaeleweka.
I'm
Unajua tuzo ambazo zinaeleweka hapa barani Afrika ni zile Afrimma yenye single M au kirefu tunaita All Africa Music Awards, lakini pia hizi Afrimma zenye double M kirefu tunaita ni African Music Magazine Awards, lakini pia kuna tuzo kama African Entertainment Awards USA, ukizitoa zile MTV kama MTV EMA waga zinahusisha kategori kama moja hivi tu kutokea hapa barani Afrika. Zilikuwepo pia MTV Mama, lakini naona mwaka huu hazijafanyika, na tuzo nyingine kadha wa kadha. Hizo ndio tuzo kubwa ambazo zinatambulika na hapa barani Afrika. Hata msanii akichukua inakuwa ni heshima kubwa kwake. So moja kati ya tuzo hizo ni hizi African Music Magazine Awards mwaka 2021 au 2021. Kwa wale ambao hawafahamu washindi katika categories mbalimbali, naomba nikujuze kwa ufupi sana alafu tunaendelea. Kwa upande wa East Africa, as I told you, ni Diamond Platnumz alikuwa anachuana na wakali kutokea hapa Afrika Mashariki kama Eddy Kenzo all the way kutoka nchini Uganda. Eddy Kenzo alimpiku Diamond Platnumz kwenye zile All Africa Music Awards ambazo huwa zinatolewa huko nchini Nigeria. So Eddy Kenzo alichukua kule, alafu Diamond Platnumz amechukua kwenye hizi. Sasa sijajua vigezo gani hasa walitumia wale All Africa Music Awards na hawa African Music Magazine Awards. Wale All Africa wameona huenda Eddy Kenzo anastahili kwa upande wa East Africa amefanya vizuri mwaka 2021 wale All Africa wa Nigeria, lakini hawa African Music Magazine Awards wa kule Marekani wameona Diamond anastahili au Diamond ndiye msanii bora wa kiume hapa Afrika ya Mashariki. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba kwa Afrika Mashariki kwa mwaka 2021 still hakuna uhakika wa msanii aliyefanya vizuri zaidi kuliko msanii mwingine hapa Afrika Mashariki kwa mwaka 2021. Ndio maana unaona tuzo hizi, zile za All Africa Music Awards akashinda Eddy Kenzo, alafu hizi Africa Music Magazine Awards akashinda Diamond. Lakini ukienda kwa Nigeria sasa hivi msanii aliyefanya vizuri zaidi 2021 hakuna maswali wala hakuna ubishi katika tuzo zote, it's all about Wizkid. So kule hakuna ubishi, Wizkid amefanya vizuri sana mwaka 2021, lakini kwa hapa East Africa still naona mzani kama umebalance. Ndio maana unaona Eddy Kenzo kashinda kwenye zile nyingine, alafu Diamond Platnumz kashinda kwenye tuzo hizi. Lakini pia kwa upande wa wasanii wa kike, kwa Best Male Artist in East Africa ameshinda Nandy akiwabwaga Zuchu all the way kutoka Tanzania, Vinka Uganda, Nadia Mukami Kenya, Sheebah Karungi Uganda, Nikita Kering Kenya, Tanasha Donna Kenya. So Nandy ndo ameibuka mshindi kwa mwaka 2021 kwenye tuzo hizo za African Music Magazine Awards. Lakini pia kuna Artist of the Year. Ndugu yangu, ukiwekwa kwenye kipengele hiki jua kabisa umeungua. Cause Wizkid ni tuzo yake. Wizkid ameshinda tuzo hiyo kwenye kipengele hicho cha msanii bora wa mwaka akiwabwaga Burna Boy kutoka Nigeria, Fally Ipupa kutoka Congo, Diamond Platnumz kutoka Tanzania na wasanii wengine, Nakamura kutoka Mali na wasanii wengine. Lakini pia kuna kipengele cha Song of the Year, wimbo bora wa mwaka umeshinda Essence Remix ya kwake Wizkid akiwa na Tems pamoja na Biba. Nimekuambia kwamba ukiwekwa na Wizkid right now kwenye kipengele chochote basi jua umekwenda na maji. Amefanya vizuri sana kwa mwaka 2021 na hilo halina ubishi, na ndio niliwaambia kwamba ndio sababu kubwa ya Diamond Platnumz kushindwa kutoa album mwaka huu, huenda ataitoa mwakani baada ya upepo kidogo wa Wizkid kupoa. Lakini pia Diamond Platnumz kashinda tuzo nyingine kwenye kipengele cha Afrimma Video of the Year kupitia ngoma ya Bena Reloaded ambayo ameshirikishwa na Mr Flavour, lakini pia yupo na Fally Ipupa. Kuna Best African Dancer hapa imeshinda Soweto Finest ya South Africa. Sema kipengele ambacho wamenishangaza eti ni cha Best Male Artist in West Africa, wamempa mwamba mwingine wakati Wizkid ndo anastahili. Nadhani walikuwa wanajaribu kubalance mzani, cause Wizkid amechukua tuzo nyingi sana hapa. Ukijaribu kuangalia amechukua Crossing Boundaries with Music Awards, Wizkid pia ndo mshindi, na vipengele vingine vingi sana. Nadhani kitu ambacho walikuwa wanajaribu kufanya ni kubalance mzani, Wizkid asichukue tuzo nyingi sana, lakini nadhani mwamba alikuwa anastahili tuzo hizo, wangempa tu. So kitu ambacho amekifanya Afrimma hapa, I don't know. Well, mwaka 2021 umekuwa mwaka ambao kumekuwa na ukata sana wa tuzo kwa wasanii kutokea hapa Tanzania kwenye hizi international awards. Tunazungumzia tuzo kubwa, right? Ukijaribu kuangalia kwenye All Africa Music Awards tulikosa, lakini pia hii Diamond Platnumz tukachukua, ile East Africa alichukua Eddy Kenzo, lakini watu wengi walitegemea huenda Diamond Platnumz anaweza kuchukua tuzo zile katika kipengele kile cha East Africa, cha hapa Afrika Mashariki. That's why pale mwanzoni nimewaambia kwamba hii ina maana mzani kwa wasanii kutokea hapa East Africa kwa mwaka 2021 ni kama umebalance hivi. Jaribu kuangalia Diamond ngoma zake huwa zinaenda mbali sana akiachia, lakini kwa mwaka 2021 alikuwa anaachia kidogo kidogo, kugusia gusia, kusindikizia albamu yake ambayo ameahirisha pia kuitoa mwaka huu 2021. So mzani ni kama umebalance hivi kwa wasanii kutokea hapa Afrika Mashariki waliofanya vizuri mwaka 2021. Ndio maana unaona tuzo zinapingana zenyewe kwa zenyewe. All Africa Music Awards inasema Eddy Kenzo ndo msanii bora Afrika Mashariki 2021, huku hawa All Africa Music Awards wanasema Diamond Platnumz ndo msanii bora wa kiume hapa Afrika Mashariki kwa mwaka 2021. Lakini ukijaribu kuangalia kwa upande wa nominations, Diamond amenominatiwa kwenye tuzo kubwa zaidi karibia zote za mwaka 2021. Jaribu kuangalia BET, Diamond Platnumz amekuwa nominated, lakini pia jaribu kuangalia MTV Europe Music Awards, MTV EMA, Diamond Platnumz ndo msanii pekee kutoka hapa East Africa aliyekuwa nominated. So kwa mantiki hiyo, kama tuzo kubwa duniani wameona Diamond Platnumz ndo aliyefanya vizuri Afrika Mashariki na kunominatiwa kushindana na wasanii wengine kama kina Wizkid, basi Diamond atakuwa msanii bora wa kiume hapa Afrika Mashariki overall, japo hakufanikiwa kushinda tuzo hizo katika vipengele hivyo ambavyo alichaguliwa kuwania katika tuzo hizo kubwa. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.